Moja kati ya taarifa kubwa zilizotufikia muda huu ni kuwa mbunge kuteuliwa na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbaruku Nassor Mbaruku, amemwandikia spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Tulia Ackson, barua ya kujiuzuru ubunge leo Jumapili Julai 21 mwaka 2024. Taarifa hiyo iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa cha Bunge imetaja sababu ya Mbaruku kufikia uamuzi huo kuwa ni changamoto za kijamii zinazomkabili kwa sasa. Nitasoma kile kilichoandikwa hapa kwenye barua hii iliyotolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa cha Bunge muda mchache uliopita. Taarifa kwa umma. Mbunge wa kuteuliwa na Rais na naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Mbaruku Nassor Mbaruku, amemwandikia Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, barua ya kujiuzuru ubunge leo Jumapili tarehe 21 Julai 2024. Kwa mujibu wa barua hiyo aliyomwandikia Spika, Mheshimiwa Mbaruku anasema amefikia uamuzi huo kufuatia changamoto za kijamii zinazomkabili kwa sasa. Mwishoni, barua hii imetamatika kwa nukuu ya Mbaruku Nassor Mbaruku. Nitaisoma pia kama ilivyoandikwa hapa. Ninalazimika kuchukua uamuzi wa kujiuzuru ili nipate nafasi ya kushughulikia changamoto hizo, alisema Mheshimiwa Mbaruku katika barua yake ya kujiuzuru ubunge. Imetolewa na kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa kimataifa, ofisi ya Bunge, tarehe 10, bara ya Morogoro, SLP 941, Dodoma, Julai 21, 2024. Unaweza acha comment yako hapa kupitia YouTube channel yetu ya Habari Plus kuhusiana hiki ambacho kimetokea muda mchache uliopita kuhusiana na huyu mbunge kujiuzuru. Nini ambacho kiko nyuma yake, na je, hiyo ni sababu kubwa ya yeye kumfanya ajiuzuru? Unaweza kuacha comment yako hapa na mtazamo wako hapa kupitia YouTube channel yetu ya Habari Plus. Lakini pia kama bado huja subscribe, unaweza kwenda ukagusa hicho kialama cha kusubscribe hapo chini ili uwe wa kwanza kupata habari zingine zitakazokujia hivi